Hello, naitwa Nakaya Sumari. Mimi ni single mama wa mtoto mmoja wa miaka 9. Naitwa Kai, beautiful, beautiful boy. Na welcome to my story.
See, crime is on the rise, AIDS is taking over, corruption maximized.
Always nakuaga na Biblia yangu iko wazi that inanionyesha neno nililosoma ama neno la kusoma, but I like for the word of God to be alive in my life. And I like for this chain to just be hanging there, the yin and yang. Kwenye kila kizuri cheupe, kwenye kila cheupe kuna dosari, kwenye kila cheusi kuna kizuri. So I like to, huu ni ukumbusho wangu wa sio kila kitu duniani kiko perfect. Lakini pia nina bodi yangu hapa. Napenda sana dini na mimi ni mtoto from the Abrahamic Covenant, maagano ya Kiabraham. Baba yangu anaitwa Abraham, kwa mimi naitwa Nakaya Abraham Sumari. So I like that. Lakini pia najipa moyo from time to time, najipatiaga tu moyo vitu vingine tofauti, cleanliness next to goldness. I love usafi, napenda sana kuwa msafi, na usafi hauna tafsiri ya utajiri, hapana. Hata vile vile ulivyo lazima uwe msafi, because ukiwa msafi hata akili yako inafunguka na Mungu anakuwa na namna ya kuingia ndani yako. Kila jaribu na mlango wa kutokea. Obviously hakuna kitu kisichokuwa na mlango. Sing Kaya sing. Hakuna kisichokuwa na majibu. Yaani vitu vyangu tu ambavyo navi dream. Kwa mfano na dream sana kukutana na Kikwete, nampenda sana, I love, I love, I love him. Dream yangu ni kukutana naye tuongee mawili matatu, na project yangu inaitwa Tembea Tanzania. Alafu kuna don't forget who you are. Kuna muda miaka mingi sana nimesahau kwamba mimi ni msanii, mimi ni I'm an artist. Nikasahau hicho kipengele, so huwa najikumbusha kwa sababu ilichukua miaka mingi mimi kusahau. So pia inachukua nguvu mimi kukumbuka. So najiandikia pale nikumbuke. So my prayer points hapa, Kai, work, finances, project, mambo yangu for the love of Africa. Alafu usijichukulie poa. I don't like kujichukulia poa kwa sababu yule mtu alinifanya nikajichukulia poa, nikasahau mimi ni nani. Baram Nakaya, yo. Hivi viatu vya mwanangu alivyozaliwa, one of my best friends Carla alinipaga hivi viatu, so they were his first shoes. Navieka, navi save, I love them. Tudogo, they're so cute. Obviously nimepigwa na wear and tear ya maisha, but it is what it is. This is a car I want to buy. So I printed it na iangalia kila siku. Niliprint tarehe 13 mwezi wa 4 2023. I want to buy this. So I keep it there and I look at it and I pray on it and I tell myself it's yours. Look at that car, it's white. Yani kila detail nayotaka, bam, right there. Sing Kaya sing. Sing Kaya sing. Hatma ya mtu haiondolewi ila muda umsubiri mtu. Meaning, ninajipa moyo kwamba nisitumie muda mwingi sana kurudi. Nichangamke kwa sababu muda haumsubiri mtu. Lakini pia najiambia Kaya, imba, sing, sing is the one thing that you do good and you do right. Sing. So, kuna hapa, it is the spirit that gives life, the body is useless. The words I told you are spirit and life. Hii ni verse imetoka kwenye Biblia kwamba ni spirit yako ndo inatoa uhai, mwili wako ni batili, mwili wako ni batili. Na maneno aliyosema Mungu, the words I told you are spirit and your life, and your spirit and life. Kwa hiyo maneno aliyotoa Mungu ndio spirit na ndio life. It's very self-explanatory. Alafu kama hapa, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. So kanuni za Mungu, kanuni za Kikristo, kanuni za Roho Mtakatifu Yesu, kama ukikubali na ukitii utakula mema ya nchi. Mi ni nani nikatae? I know God, I know the possibility of God. I want to do that and I want to do it right. It's time and I'm happy doing it. So slowly tunaenda. Hichi ni kisikio changu ambacho huwa najipima every day. Like I said kwamba najitahidi sana Fix my life spiritually, mentally, physically. So physically every day, not every day, every other day nasimama hapa napima kilo yangu, kama niko poa fresh, kama siko poa I do something that is right kurudisha ule upoa ambao unautaka. So yeah, slowly. Yes, I pray for a partner that will love my son like a father, that will be a father to Kai, kwa sababu sasa hivi siwezi kuombea partner for me only, that's selfish. Sasa hivi ni mimi ama package, mimi nakuja na Kai, siwezi kuja kama mimi. Natamani partner ambaye atampenda mwanangu, atamjali, atakuwa baba kwa mtoto wangu. And he always asks me, "Are you praying for a new dad? Are you praying for a new dad?" So we're praying for a new dad. If it happens, I thank God. If it doesn't happen, I also accept it. I also accept it, but I want someone who will love me and accept me and embrace who I am. Ambaye na yeye ana maisha yake ambayo ameshayaishi, ambaye na mimi naweza nikaya embrace. So that when we come together, we can be one solid thing. What he lacks, I can give. What I lack, he can give. Na ana uhitaji wa mtoto kama Kai, na mimi nina uhitaji wa mtoto wa kike ambaye labda yeye anaye, au wa kiume ambaye mimi ninatamani mtoto mwingine. Yeah. And we can make a beautiful family. Yeah. Yeah. And then there's this thing over here ambaye napenda sana kujipa moyo nayo. This my sister Nancy gave me. Dance like no one is watching, sing like no one's listening, love like you've never been heard. Basically, ishi maisha yako bila outside noise, bila outside ndo ujumbe wote huu. Ishi, ishi, ishi. Kila mtu anaumiaga, kila mtu anapoteza. It's okay. It's okay. Point ni kwamba utaendelea kukaa pale ama utaendelea kutoka. That's the big point. Actually, my friend Conso bought me a mattress. Alinunua mattress kwa sababu nilikuwa nalala chini chini kabisa, guys, and pazia langu lilikuwa dira langu, so by default najikuta saa 11:30, kwa sababu mwanga umeshakuja, lazima uamke, maana huna pazia, yani kipande. So nilikuwa najifunga macho hivi ili niwe at least nilale kidogo. But after that, Conso rafiki yangu akaninunulia mattress. Guys, Mungu akiamua kukubless ananyanyua marafiki zako, ananyanyua watu wakusaidie. So Conso bought me a mattress. Nikawa napambana na mattress yangu, sina chochote, kila kitu kiko Arusha, afu sina hela ya kwenda kuchukua Arusha. So nikawa naishi hivyo hivyo, ikafika mahali sasa nikashindwa kulipa rent, nikafukuzwa, nikawa evicted. Yani ghafla siku moja narudi naambia nakuta bonge ya notice mlangoni, "You're not allowed to come into your apartment." And so I went, I have friends, nikaenda kwa rafiki yangu Gina, and I stayed there for a while. Likaa siku 10. I think I have a thing na siku 10. Every time there's 10 days, bam, something changes. Lakini after 10 days, came back like I never left. God blessed me. Yani nilienda nikarudi, bam, I had money and I changed everything. Nikachange nyumba nzima, nikarudi. So yeah, kuna changamoto. Sio kila siku kwamba eti you have rent on time. Kuna mara nyingi being a single parent is not a joke. Sio kila hela yako yote na maisha yako yote yako focus kwa mtoto. Meaning kuna saa una lack and it's human. Usikubali mtu akakudanganya kwamba that is not human au akakufanya ujisikie kama vile ni aibu au ni kitu kibaya. It's okay, it's normal. People go through these things, I beg. Watu kila mahali, watu shida ya hela, huu mjini usituchanganye bwana. People sometimes lack rent. Mimi ni lack rent, nikafukuzwa, nikapata eviction hapo nje, nikatoka zangu. Na sio mara ya kwanza. It happens. So mimi nili start from zero, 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 zero. Like I said, nilianza kulala chini, no carpet. Nilikuwa naweka nguo zangu, nilikuwa na sanduku langu la nguo, so napanga nguo zangu chini. Napozipanga chini, natandika mtandio, sababu nilikuwa sina mashuka. I remember asking one of my relatives for shuka, akanipotezea. Imagine, yeah, msiombe sana, yani struggle is not attractive. So even your closest people, they leave you. They leave you and they forget about you. In fact, kuna wengine wanacheka, wanafurahia kwamba ah, yapo wapi? Huyu si alisainiwa na Sony huyu. Huyu si alikuwa hivi. Huyu si alikuwa anaimbia marais, imekuwaje? Chief, it's alright. It's part of the struggle. But I said it's part of me getting out of that funk ambayo nimeacha Arusha, ndio sehemu yangu mimi ya kupenya. Nimelala zangu chini, nguo zangu ndo mito, ndo kila kitu. Yaani ninasokota sokota vinguo vyangu mpaka nafunga nani hivi machoni ili nisipate ule mwanga wa asubuhi. Fine. Nikajikuta unakopa ili upate daily. At the time I didn't even have a job. Nakopa kopa hapa na pale na madeni. To this day, mpaka panapoongea, I'm still paying off debt. To this day na simu za madeni ambazo you have to explain, jamani bado bado bado. Alafu akikuona online unavyoshine, hawaelewi. Hawaelewi, but it's okay. Nasema yote haya kukuambia kwamba ni possible. Kila mtu anapitia. It's fine. All you have to do is fight, and you know who you're fighting for. You know who you're fighting for. You, your children. You, your child. You, your boy, your girl. Wewe na uzao wako. This part, hii sehemu ya mwili wako, Mungu ndio alikupa, hakukupa iwe mateso kwako, alikupa ili ushinde. Ukishaelewa hivyo, haya madeni unayalipa moja baada ya nyingine. Najua masingle mother wengi sana wanapitia madeni. Mimi najua kwa sababu mimi bado nayapitia na bado nayalipa. Ndugu zangu, msijisikie kwamba aibu, and they make you feel tutakuaibisha, tutakupost. Post if that's what makes you feel nice. Post, chief, post. Jibambe, is fine. But then I am a mother. Kuna mtu ambaye ananihitaji 100%, na wewe ulikuwa msaada kwangu at some point. Kwa hiyo sitakudharau, lakini nikipata nitakupatia. Sijui unanielewa? Sio kwamba kila anayedaiwa anapenda kudaiwa. Kwa hiyo hata nyie mnaodaigi watu, ukiona unamdai mama ambaye analea mwenyewe, muonee huruma kidogo, kuwa na huruma kidogo. It's not a sympathetic issue. Sio kila mtu anataka huruma, lakini kuweni kidogo na utu. Sio kila mtu anapenda hii hali, watu hawapendi. Kuna hilo, lakini pia hao hao single parents wana familia. Familia zao zina mambo yao, wana vitu ambavyo wanatakiwa wafanye, kuna vitu wanatakiwa wachangie kila siku, daily life. Nyie mnajua bwana, daily life ya kila siku how hard it is. Please, usikate tamaa, usikate tamaa. Hata ukila matembele yako ya 500 ukalala, you eat and sleep, because sio kila siku zinafanana. Leo utakula matembele, kesho utakula KFC, kesho kutwa utakula Paparoti, kesho kutwa utakula Sea Cliff. It's okay. Life works like that. Na wewe sio profesa wa maisha. Wewe sio profesa wa maisha. Maisha yanaenda yanavyoenda. Tell God, guide me. Mwambie Mungu kwa imani yako, Mungu, mimi nasimama kwako kama mtoto wako, niongoze. Haukunipa mtoto akawe laana, haukunipa mtoto akawe mzigo, ulinipa mtoto akawe baraka kwangu. Naomba nione hiyo baraka. Haukunipa huyu mtoto aniaibishe. Hii naiomba ikaonekane kama aishivyo Mungu. Bas. It's not going to be easy. I'm not saying this kama ni rahisi, but somehow unapenya. Somehow unapenya. Alafu pia kitu kingine sisi wa Tanzania tunacho kikubwa ni kubully. Yaani tunabuliwa. Your family bullies you, your friends bully you. Ukigeuka shingo una kwa nini yuko hivi? Kwa nini alizana ule? Sasa ni mnyonge mtoto. Nifanyeje? Mitandaoni, miwapi? Please, let's be kind. If there's one thing we can do as Tanzanians, kama kuna kitu kimoja tunaweza tukafanya, hebu tupendane. Na kama huwezi kunipenda basi nyamaza, kwani usipoongea utakufa? Kwani hiyo chuki yako ukiimeza ukashushia na maji ya baridi utakufa? Please, let's love one another. Hakuna mtu duniani anataka kuwa single parent. Elewa hicho. Hakuna mtu anataka kuwa single parent. Hakuna mtu anataka kupitia vitu ambavyo wanawake wanaolea wenyewe wanapitia. Hakuna mtu hata mmoja. Please be kind to the single parents. Kama ambavyo mama yako alikulea, Haujui hata labda alikuwa single parent ndani ya ndoa. You never know. You never know, you're just talking. But we are the worst. Tanzanians are the worst in bullying each other. Kama kuna biashara kubwa ni umbea na kubully each other mitandaoni. Watu wana lose careers, watu wana lose maisha, watu wana lose utu kwa ajili ya watu wanavyowabully. Stop it, my people. Stop it. Hebu tuoneshe dunia tunaweza. Tuoneshe dunia sisi we are more than this stupidity. Tuoneshe dunia tuna akili. Tuache kuonekana wajinga all the time. We are always stupid on the online. Tunaonekana tu wajinga wajinga. Please stand, stand. Women, stand for other women. Men, stand for your women. Hebu simamieni wanawake wenu. Acheni, acheni this. Stand. Be strong. Ebu let's change the narrative. Let's change the Tanzanian narrative. Tuwe kama mababa zetu walivyokuwa before. The men were men. Right now, tuna hawa. Tuone nini? Mnakaa mnaangalia nini? Nyumba yako inaungua, unafurahia, unasherehekea, unashadidia. What a shame. What a shame. Tanzanian men, take care of your children. Hakuna glory. Hakuna neema ya mtoto wako kustruggle. Acha mambo ya aibu. Hakuna glory wewe kumsema mama wa mtoto wako. Ni aibu. Stop and shine. Shine for your children. That's all. Tarajia kwamba nitakuwa single mother. Labda nikurudishe nyuma nikupe historia yangu kidogo. Sasa mimi nilikuwa na mdate baba yake mtoto wangu for a couple of years, na ikafika mahali ambapo akataka tuzae, na ikawa ni kelele sana, nataka tuzae, nataka tuzae, lakini kulikuwepo na red flags nyingi sana. Katika red flag moja ambayo niliignore, ambayo ilikuwa very vital, ni tulikuwa wote alafu akaenda kuishi na mtu mwingine. Of course yeye aliniambia anaenda kuishi, lakini kumbe alienda kuoa. But he lied about that to me, but kwa sababu niko kwenye mapenzi nikaamini. So from being the main mwanamke ambaye ndo nilikuwa main kwake, at least kwenye akili yangu niliamini hivyo. Ghafla nikajikuta nimekuwa a side chick, kitu ambacho I wasn't, nilikuwa siko proud nacho sana, lakini kwa sababu tuko kwenye mapenzi miaka tumeshazoeana, na kwa upande wangu pia naona ni kitu ambacho ni ujinga. Nadhani nilifanya ujinga kwa sababu niliona signs zote, nikajikuta naendelea na yale mahusiano. Basi katika yale mahusiano akawa anani pressure sana, tuzae, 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 tuzae. But kwenye hiyo pressure, because ni pressure, nashindwa kushika ujauzito. Kwenye ile hali nikasema, kwa nini tusitafute professional help? Tuko kwenye 21st century, kwa nini tusimuone daktari tukatafuta namna ya kujisaidia? Nikasuggest kwamba twende Nairobi. Nikatafuta daktari Nairobi IVF clinic, na at the time nilikuwa naishi Arusha, kwa hiyo Nairobi na Arusha was quite close, 4 hours away. Naenda zangu asubuhi, nafanyiwa vipimo, narudi jioni. Red flag ya pili, nikawa nagundua kwamba mimi naenda na kurudi, lakini nalipia kila kitu, gharama zote mimi ndo nasimamia. But kwa sababu niko kwenye mapenzi sichukulii very heavy, sinampenda. So I'm thinking like, okay, my love, he doesn't have money. He does, but he's just selfish. So that was a red flag ambayo niliona kabisa huyu mtu yuko selfish, lakini najiambia ni mtu atabadilika, he's going to be fine. Chief. Yeah. So anyway, tukaenda tukafanya procedure yetu, nikamconceive mtoto wangu. And obviously unaambiwa ufanye kipimo baada ya siku 10 after the implantation. Basi baada ya siku 10, kwanza ndani ya siku 7 nikaanza kuona mabadiliko, nikaanza kuona tu picha picha, picha picha ambazo sikuwa nazielewa. Kwa mtu ambaye mnaenda mnafanya vitu vyote hivyo, You expect someone to be more loving. Lakini at the time alikuwa amenunua gari, so akawa ana wenge fulani anataka kuja Dar, so he took a road trip with the woman that he was living with. Akanidanganya kwamba oh, sijui kuna kitu gani cha kifamilia the lady wants, and he used to talk very negatively about this lady. Nikawa naona kwamba sasa hiyo akili ya kijinga na ya kitoto, naona kwamba kumbe napendwa sana, lakini sio napendwa. Ukishaona mwanaume anaongelea mwanamke ambaye amezaa naye vibaya, wapembe, yani mwanamke mwingine ambaye amezaa naye anamuongelea vibaya, all the women that ana watoto nao wote wabaya. And for some reason nikawa naamini. Sasa sielewi mimi nilikuwa ni utoto au ni basi niko upenzini, sielewi ni nini kilitokea muda huo, but I take responsibility kwamba mimi nilikubali na nilipokea huo upuuzi. Basi akaondoka kwenda Dar, but naona kabisa energy yake sio ile, sio kile kitu tulichokizoea. Basi mi nikachukua nikafanya test mwenyewe, ikatokea positive. My friend, the minute nimemwambia I did the pregnancy test ni positive, akala kona, just like that. So mi naweza nikasema mimi nilikuwa single parent from the get go, kuanzia nilivyo conceive. Akapotea, akapotea, akakaa miezi michache, akaja akarudi wakati ujauzito wangu una kama maybe 5 months. Akaja kama vile nothing happened, kama sio vile yeye aliyopotea. Akaja, we had breakfast together. He slept at my house. Mi nikaona, oh, okay, amejirudi, tuendelee. Akaja tena akapotea. So these disappearing acts were quite common. Akapotea, nikafika muda wangu wa kujifungua, nikashauriwa na watu wengi, wakiwemo wengine viongozi wa dini, wengine dada zangu, kwamba usipate mtoto bila kumshirikisha baba yake, which is not right. Ni courtesy kwamba umwambie mtu mimi unaweza naye umweleze najifungua. Si nikamwambia najifungua. Akaja pale hospitalini, alivyokuja it was quite dramatic. Yani maisha yangu na huyu mtu yalikuwa very very dramatic. Ilikuwa ni mtu wa drama, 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 drama na drama, kwa sababu ya vitu ambavyo mimi niliviignore mwanzoni. Kwa hiyo nikajikuta kwenye hii position, na katika vitu ambavyo niliviignore ni umbea, ni mtu mbea. Sasa ule umbea meaning akikaa huku anaongea hivi, akikaa huku anaongea hivi. Kwa hiyo mkija mkikutana na kamji kenyewe ni kadogo, kila mtu anakuwa na negative, kila mtu anakuwa na negative energy. Basi siku tukakutana hapo hospitali na the lady that he was living with. Badala ya kunishusha akakimbiza gari. Yani imagine mimi niko due kujifungua, tukakimbia tena na gari, and I'm like, naomba tu nishushe mi nirudi. Siwezi kufanya, I cannot do this again with you, kwa sababu ni mtu ambaye alishawahi kunideny before. Kasema sasa we, every time we do these things you ask me to do things and then you deny me again, why are we doing this? Nishushe mimi nirudi hospitali, nifanye C-section yangu asubuhi, basi kila mtu awe na maisha yake. No, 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 nitakupeleka. So he dropped me back in the morning. Kweli akaja, lakini nakumbuka akiniambia usimwambie mamako, nisimwambie mama the way anavyonitreat, the way kitu kilichotokea pale hospitali usiseme. And I thought to myself, so you know unachokifanya. Kwa hiyo kumbe uko conscious na unayoyafanya, unajua sio kitu ambacho kiko kinakubalika kwenye jamii. Nikaingia, anyway, tukalala. Asubuhi nikaingia theater. Nilivyotoka tu nikamkuta amekuja. Alivyokuja akamuona, akaonyeshwa mtoto, akamwangalia, sijui akamsemesha nini masikioni, akamfunua kumwangalia mtoto. And then akiwa pale pale mwanangu akaanza kuumwa. Hali ya mtoto ikabadilika sana, akawa hawezi tena kupumua mtoto. And alivyokuwa kwenye hali ile, huyu kaka akaamua kuondoka, kuniacha Pale hospitali. Kumbuka nimetoka theater. Mi nimeingia theater wa kwanza, nimetoka saa 2 asubuhi. By the time yeye ana vyote hivi vinatokea saa 4 hivi. Ghafla naona watu wanaingia na mashine za oxygen, wanamwekea mtoto, they are trying to, yani kama vile mtoto hawezi tena kupumua, wakamchukua wakamtoa mtoto lile eneo. Walivyomtoa, I'm asking, namuuliza yeye, bwana vipi, nini kinaendelea? Lakini kwa sababu kuna kile kilichotokea jana kwamba alifumaniwa pale hospitali na maisha yake yalikuwa ya kufumaniwa fumaniwa, yani ni mtu, yani kila siku kuna drama pa, yani hivi ukikaa tu kidogo pa, yani ampumziki ampoi. Basi kwa hiyo kulikuwa na ile tension ya jana yake. So yeye akawa hafocus tena, mtoto anaondolewa pale na mashine ya oxygen na nini, hafocus tena na mtoto, ana his mind iko kwenye mahusiano, mapenzi mapenzi. So he left me, akaniacha pale na mtoto, niko na mama yangu nakumbuka. Sasa tulikuwa tumeingia private, na mimi nilivyomtafuta nimwambie kwamba mimi najifungua kesho, nikamwambia bwana, at least changia. Alichoniambia kwamba si uende ukazae Mount Meru, kwani wanaozaa huko sio watu. Da. Sasa hiyo kumbuka, I'm thinking of so many things. Nawaza okay, status yangu, nimefanya kazi miaka mingi ili niwe sehemu fulani, nimejitahidi kujijengea jina, nimejitahidi kimaisha kufika sehemu fulani ili niweze kuenjoy angalau vitu vidogo vidogo vya kimaisha. Lakini leo unaniambia mimi niende, sio kitu kibaya, please usimisquote, sio kitu kibaya, lakini sio kwamba tulikuwa hatuna uwezo huo na sio kwamba alikuwa hana uwezo huo, lakini ananiambia kwani si ukazae sehemu fulani, kwani wanaozaa huko sio watu. Oh my God, I was like this, huyu mtu is the most inhuman person that I've ever met. Basi mtoto wangu akapelekwa ICU, alikuwa hawezi kupumua for some reason, hawezi kupumua, hawezi kunyonya. Ikatakiwa tununue maziwa ili apewe na syringe. Tukawa sisi hatuna hela tuliopo pale hospitali, tunampigia, kwani anapokea? Piga simu, piga simu, tafuta mtu. He's right. Mimi nilijifungua hospitali ya AICC Arusha, opposite there's Kibo Palace, alafu kuna hotel nyingine inaitwa African Tulip. Yuko right opposite with the other woman having a party. Yuko kwenye party, posting pictures, oh my wife, and the woman posting, oh my husband. And I'm thinking, una mtoto huko ambaye anapigania maisha yake. Sitaki chochote kwako, lakini at least tupiganie basi maisha ya huyu mtoto. Tukapambana pale hospitali, basi hakuna Mungu hakupi jaribu ambalo hakupi mlango wa kutokea. That's one thing nimejifunza maishani kupitia experience yote ya umama, ya kuwa mama. Tukamaliza jaribu letu, mtoto akatibiwa few days, tukakaa pale hospitali na mimi nikapona, tukaenda nyumbani. Tumeenda nyumbani, hakuonekana tena, akaja kuonekana in 3 months. Lakini yote haya kumbuka hapa sasa hii ni story ya umama. Before that, before hata niingie kwenye kumzalia ama kukubali kuzaa naye, ni mtu ambaye alishachukua ile identity yangu, ule wanawake ambao upo ndani yangu, akachukua ule usanii ambao uko ndani yangu, akaudemonize, akaufanya kwamba how can you be msanii? Mama yangu ananiambia unatembeaje na msanii? Mama yangu ananiambia hivi, watu wananishangaa. I'm thinking, kumbuka huo huo usanii mimi ndo ulinipandisha ndege nikatoka Afrika. Huo huo usanii umenifanya mimi nimesimama mbele ya malkia na marais kuimba na kujulikana ni mtu fulani. Huo huo usanii umeniweka kwenye platforms ambazo sikuwahi kutegemea in my life nitakaa nikanyage hizo platform. Lakini anatokea mtu mmoja from Nzega, sijui Nkinga, anakuja anaku-inflict Mentally anakuaffect kiasi kwamba unaona kwamba hapana, hichi kitu acha nikiache. Alinisababishia kabisa nikaacha mziki because aliufanya ule mziki uonekane ni sio kitu, ni kitu cha aibu. Aliufanya ule mziki uonekane ni kitu cha aibu, akanifanya mimi kibinadamu nionekane sio mtu, kwamba mtu mwenyewe ana matattoo na manini. Imagine these are things I love. I love my tattoos, ni vitu napenda, nilifanya kwa sababu napenda na sikumfanyia mtu yoyote yule. Hiyo ni ideology yako, ni opinion yako, lakini ukinitongoza, si ulinikuta na tattoo? But then somehow vikawa demonized, wewe ni msanii. Kwa hiyo nikaacha, nikawa naogopa kuwa mimi. So pale hospitali, by the time najifungua, I'm broken, niko broken kabisa kabisa kabisa. Sio mwanamke, sio msanii, amevunja kazi yangu, amevunja utu wangu, amevunja wanawake wangu. Kwa hiyo 360 amenipiga kote, spiritually, mentally, emotionally, financially. Kile kilichokuwa kinaniingizia finances amekipiga, na kilivyokuwa kinastawi alikuwa anafaidi, because pia nilikuwa naambiwa na watu but sisikii. Another thing nilijifunza kwenye hiyo period kwamba uwe unasikiliza watu, sio kila mtu anakuonea wivu. Sometimes watu wakikwambia huyu mtu ni marioo, mwelewe. These are people who come to suck the life out of you. Anyway, kwa hiyo niko pale hospitali tunamaliza, lakini ni mtu ambaye nimevunjwa vunjwa, sio tena mimi. It's not Nakaya, it's just yani ni kasha. Imagine kumwelcome mtoto wako wa kwanza kwenye mazingira ambayo nafsi yako haipo, roho yako haipo, utu wako haupo, mwili wako umeshabadilika, sio wewe tena, sio wewe tena. You are not that person. Kuna mahali mwanaume ana sehemu yake, na kwa mfano mdogo tu, mwanangu alivyotairiwa, I would love for it kungekuwepo na baba yake aje pale amsaidie, amweleweshe, amsaidie vile vitu. He wasn't there. Vitu ambavyo sometimes ni mdogo lakini he's a man, we are raising men, anakuwa na kacrush mahali shuleni, anakuambia as a mother na panic kabisa, no, don't you dare, usifanye hivi vitu, sijui I'm working too hard for you. Yeye, yani mimi nakuwa kabisa tense, but I feel like kuna vitu ambavyo kwa sababu mi ni mama nakuwa very protective. Angekuwepo mwanaume anayejielewa, sio tu mwanaume, angesaidia. Lakini pia Zamaradi, nikwambie kitu kimoja, it's better mara 100 kufanya hivi mwenyewe kuliko kufanya with the wrong person. Mara 100 kufanya hichi kitu mwenyewe kuliko kufanya na mtu ambaye ni negative energy, kuliko kufanya mtu ambaye ni mbea, kuliko kumfanya na mtu ambaye ni marioo au tapeli. No need. Unamfundisha mtoto nini umario? Amefanya vingi sana kunitoa kwenye utu wangu. I mean, wewe tulikutana mara ya kwanza, I was a singer, I was one of the best singers in Tanzania. Mpaka niache mziki, don't think that is a joke. Hicho sio kitu chepesi, sio kitu chepesi kabisa. Kwa hiyo ina maana kwamba kuni vingi na ni vikubwa amevifanya. Sio action moja, haiwagi action moja, inakuwaga vi action vidogo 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 vingi, alafu vinakuja ku create moja. Kwa mfano, unaweza ukaamka asubuhi, wewe na wewe umenenepa sana, yani I can't be with someone like you. How do you do your day siku hiyo? Unapata show, unasimamaje mbele za watu? Tayari ameshakutoa kwenye sehemu fulani. Hawa watu, yani me, a woman like you, yani wanaume jamani tuna moyo. Tayari nakutoa hata kwenye dating pool. Kama ulikuwa unatamani kudate, kama kuendelea na maisha yako, lazima withdraw.
Ameshasema vitu vingi sana. Mimi mpaka alifika mahali ananiita sanamu la Michelin. Nimemzalia yeye mtoto, namlelea mtoto, hatoi hata mia. Still anaku undermine. Na akija lazima atakuchomoa hela, lazima ataomba chochote, still anakunani. So ni mtu ambaye kiukweli mimi ndo naanza kukubali kwamba nina tatizo kwa kuallow hivi vitu. Na nimeviallow kwa ajili nilikuwa najaribu kuvalidate kwamba mimi naweza, kwamba mimi na uwezo huo, mbona mimi na uwezo huo, mbona mimi naweza nikakufanyia hivi, mbona mimi naweza nikafanya hivi. And at some point naona mbona ananinyonya tu, ananinyonya damu, it's not worth it. Ni nini napata? Sio mimi napata, nini mwanangu anapata? Nothing. Huyu ni mtu ambaye namjua miaka zaidi ya 14. Kwa hiyo alileta athari ya kuniingiza kwenye kitu ambacho yeye alikuwa hana utayari nacho, ambacho ni uzazi, na alinidanganya. Lakini pia aliniingiza na ameniingiza kwenye athari ya kusahau Nakaya ni nani. Akaniingiza pia kwenye athari ya kusahau wanawake wangu. I don't know if that's the correct word, kwamba as a woman nilisahau mimi ni mwanamke. Lakini kikubwa kuliko vyote ni kunisahaulisha na kufanya utu wangu ambao ni sanaa yangu kuonekana ni kitu kibaya sana. Akainyakua na ile pia. So hicho ni kipato. Hicho ni kipato chako. Siku zote mtu akihit finance yako, huyo mtu sio wa kumchezea. Mtu akicheza na sehemu unayopata kula ambayo mtoto wake yeye aliyekupa wewe anapata kula, hiyo sio, huo ni ushetani of the highest order. Nilikuwa naonywa sana. Nilikuwa naonywa sana kwamba huyu mtu hawezi kusurvive peke yake, sio mtu wa kufanya kazi, ni sijui neno gani la kistaarabu kuongea, nalolijua mimi ni marioo, ni wale wanaume wanaoishi kupitia wanawake. Sikuwa nasikia kwamba he will do anything to make you believe this so that you give. So I kept giving and giving and giving mpaka mimi nilikuwa nothing left, nothing left. Na ukibaki hauna chochote kilichobaki, anahamia mwingine. Ta, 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 ta. Akihamia kwa mwingine atakusimia. Kwa hiyo ni mtu ambaye lazima uwe na akili ya ziada kusurvive, kwa sababu akimhamia mwingine ataendelea na ile tocha kwamba huyu yuko hivi, ni mbaya, sijui ni nini, yuko hivi, maneno kede kede. But then he'll come on the side, ndo ile always you're the main until you're not the main, until you're the side. Ukiwa na kitu na hela kidogo na maisha yanaenda vizuri, boom, he's back. He takes it. Tap, anaondoka. Sasa kile kitu nikakaa nikawaza mwaka jana kwamba it's not healthy mwanangu kumuona tu akiapia, tukiwa tuna hela na tu abandon, tukiwa tuna hela tuna struggle. Anapotea, na akipotea na maneno juu because ni mbea. Mnashangaa the whole town knows you're broke. Lakini mkianza tu kushine kidogo, oh, kabisa he's back, atamchukua mtoto, atampeleka huko, atampeleka kule. Lakini pia akimchukua ni wewe unalipia. Sasa nataka kumpeleka mtoto kula baga, wewe ndo utatoa hela. Sijui aende wapi. Sasa at some point, na umri nao unasaidia, at some point nikakaa nikafikiria, hivi nafanya nini? Is this fair kwa mwanangu? Mwanangu anachokiona hichi, kwa sababu watoto wana akili zao ziko fresh, wana process tofauti. Mpaka mwanangu ananiuliza, is it really necessary to have him around? To me that was the turning point. Hapo ndio nilibadilisha gia angani. Nikaamua I can't live in Arusha anymore. Siwezi kuishi eneo ambalo yupo. Sio afya kwangu, sio afya kwa mtoto, kwa sababu nahitaji mimi kuwa na afya kuwa mama kwa huyu mtoto. Hana baba. This is not a role model I want. Huyu sio mwanaume nataka mwanangu akue akiona kwamba baba anatakiwa awe hivi. Ni aibu.
Ni aibu. Nikasema hichi hapana, no. Bye bye. Hata sikugombana naye, sikumblock. Zile yale makeke watu wanafanya, sijui block, sijui fanya nini. I got to a place nikasema it's enough. I'm at peace. Sina ugomvi naye, but siwezi tena. Sitaweza tena. Kwa heri. That's how I left. Like I said, characteristic yake kubwa ni umbea. Na ni mtu anaongea sana kuharibu character za watu. Na kwa kazi mimi ninayofanya, hicho kitu kinakuwa sana. Mtu akiwa anabwabwaja ni kitu ambacho kinaumiza sana kazi zangu. Meaning hata kazi zinashindikana. Kazi, yani ile triangle yetu, kwa sababu kama like I said, he has ana watoto watano na kila mtu ana mama yake. Kwa hiyo kile kitriangle chote kile mko pale pale, mko pale pale. Mnapishana barabarani, mara mwingine anataka hadi kugonga magari, mnapishana, sijui nini. Sasa meaning hata kazi zenu ziko intertwined. Arusha 80% ni tourism. Wote tuko pale pale, wote tuna nani. And I said, kwa nini tunampa this man so much power? Nikasema bwana, yule alikuwa sperm donor. Pita hivi. Pita hivi, mimi nipite hivi. Tenda da, mimi nimekuja da na 30,000 tu. Nakumbuka nikiland airport hiyo 30,000 ndo ilikuwa hela ya taxi. Lakini nilisema sitarudi. I will make it. I will find Nakaya and she will. Nimwacha Arusha na wazazi wangu. Na nilifikia kwa rafiki yangu mahali palianza kubana. Rafiki yangu ilibidi arudi nchini mwao. She's Zambian, so she had to go back to Zambia. Ikabidi sasa mimi nitafute nyumba, nitafute nyumba, nitafute rent. Mimi nimeanza kulala chini, yani pazia langu ni dira, naweka dirishani, sababu nimeacha kila kitu Arusha, sina hela ya kurudi Arusha, lakini nimesema sitarudi, sitarudi Kiboya. Nikirudi narudi kuchukua vitu vyangu and I will come back like a queen. Nikasema sitarudi bila ku. So it has, nisisikae hapa nikidanganya kwamba imekuwa rahisi, imekuwa ngumu sana na bado naendelea, bado natafuta. Nikasema nitarudi studio, na vitu vyangu, project zangu ambazo zilikuwa nazifanya but zilikuwa zinachukua muda mrefu Arusha, nikijua kabisa Dar ni mji ambao ni primary, meaning maamuzi mengi yanafanyika Dar es Salaam. Nitakuja Dar, nitafanya hivyo vitu. Yani nimeshajiwekea vitu kichwani, lakini vimekuja vimekuwa vizito, but vinawezekana. Vinawezekana, na point ni kutokata tamaa, na ile energy, ile kelele, ile kuandamine, kukufanya ujisikie wewe sio mtu, haipo tena. Kwa hiyo nguvu ipo ya kutafuta, pamoja na ule ugumu, lakini mapambano yanawezekana. Nilipokuwa kule hamna hiyo nguvu. I'm ready to sing na miss kuimba. It's me, mimi ni mwimbaji. Nimezaliwa kuimba. Mimi tangia niko vidudu, tuko sisi tulisoma Nairobi, tulikulia Nairobi. Tangia niko vidudu, I was that singer darasani. I was that singer. Lakini ikatokea pepo fulani ukubwani, nikajichanganya mwenyewe, nikajimix, nikaingia pasipoingilika. But I'm ready and I miss it and I'm excited. Na naimba, naanza kurudi studio, nimeplan na wasanii wenzangu. And the beautiful part, let me tell you, Zamaradi, about being good at what you do, ni kwamba ukimpigia mtu yoyote simu, bwana, mimi nataka kuimba, they are ready. Sasa kama sio Mungu ni nani? Tell me that. If it's not God. Every person that I've called, I would like to go back to the studio. Wametokea watu wako tayari kufanya video for free. Bwana, hebu just come back, just come back.
Meaning kile kitu kilinyakuliwa kwangu kilikuwa kikubwa, na nilikubali mimi tukubali kuchukua responsibility ya vitu tunavyovifanya, maamuzi yetu. Tusilaumu sana watu wa pili, kwa sababu I always tell people kwamba huyu mtu alinionyesha rangi zake halisi tangia mwanzo. Alikuwa ana hitilafu, ana mchele mchele tu tangia mwanzo, alikuwa dishi linacheza cheza. Mimi ndo nilikuwa sitaki kuamini, kwa sababu nilikuwa siamini mtu kama mimi naweza nikachezwa namna hii. Kila mtu alikuwa ananiambia huyu ni mnyanyasaji, huyu ni hivi, huyu anakaa hivi, ni mbea, ni marioo, yani vitu vingi. Mimi nikiambia naenda kumwambia, nafikisha kama ilivyo. Nawasilisha mada kama ilivyo. Lakini kinachoendelea moyoni mwa mtu ni tofauti, na healing is a process, sio kama light bulb unazima na kuwasha. Hapana, naendelea kuheal kwa sababu mpaka leo kuna vitu najiuliza sana ndani, kwa nini ananisema hivi? Mbona tukiwa wawili unakuwa tofauti? But then yani najirudi tena sana, lakini tukiwa unakuwa tofauti nikiwa na kitu, nikiwa hivi unakuwa huko. Yani kuna vitu bado vinanitorment kwa sababu ile ni torture, ni psychological torture, ni physical torture, ni financial torture. Kuna saa nakuwa broke kabisa, nakosa hata 10,000. Najiuliza hivi mimi angeweza kunisaidia hata ada tu ningepata, angeweza kunisaidia hata nguo tu za mtoto ningepata. So sijui kama kuna uwezekano wa kuheal completely, sijui, au ni process ambayo ni endelevu kwamba maisha yangu yote yatakuwa hivyo, sijui. Lakini nachojua nimetafuta msaada, na nimetafuta msaada baada ya kuona miaka mingi nashindwa peke yangu, siwezi, peke yangu siwezi. Kwa hiyo natafuta msaada kanisani. Mimi ni Mkristo, so I'm very spiritual. Therapy lazima, ni kitu ambacho sisi Waafrika tunakiona ni kitu labda kidogo kuna nati zimecheza, fine, potelea pote. Mimi natafuta huo msaada wa therapy. Na physically, meaning nimerudi gym. Ukiwa physically okay, ukawa mentally okay, ukawa spiritually okay, you've done it. Kwa hiyo bado niko kwenye huo mchakato, lakini nachoweza kusema kwamba nilipokuwa na nilipo ni vitu viwili tofauti. Bado naendelea, sijafika, siwezi kusema nimefika kwa kweli. Alafu kinachonitesa, kinanitesa sana kwamba hivi kweli mimi nimezaa na Marioo? Kweli kweli mimi nimezaa na mtu kama huyu? Yani that it just messes with me. It just, afu pia najiuliza hivi mimi nimetoka wapi na mwanaume mbea hivi? I say, yani I feel like mbona I'm smart, mbona mimi niko intelligent. Naona aibu, hiyo aibu inanisumbua, inanisumbua, inanisumbua. I'm so embarrassed. It's an embarrassing thing. Ni aibu, ni aibu sana. No, kwa sababu ni, like I said, narudia, ni mtu anapenda kuongea sana. Kwa hiyo because ni mbea, always atasema hichi kinarudi, kwa hiyo always kuna drama ya kimbea mbea around him. And that energy in my life is not productive. It's not productive. Nitatafuta hela, nitaanza kusikiza umbea. Nitatafuta pesa ya kumlea mtoto ulionipa ukaniachia, au nitatafuta umbea wa Peter. Yani nitafuatilia. So it's too much of a toxic situation. Ni mtu ambaye yuko very, very toxic. Na nimejaribu kutumia Nimejaribu kutumia serikali kwa namna moja au nyingine, nimemshtaki. Ana kesi nyingi sana dawati mkoani, sio tu za kwangu, hata wamama wengine ambao wamezaa nao. Like I said, ana watoto kila mahali. Lakini ukimshtaki atalipa huo hicho kipindi ulichomshtaki and then anapotea. Ukimshtaki tu atalipa and then atatafuta namna ya kurudi maishani mwako. Anarudi, atajileta, unajikuta na wewe mnarudi kwenye mahusiano tena. Ukirudi hapo, you pay again for everything including him. Kwa sababu nakumbuka one time nilimpeleka, akasema yeye ana uwezo wa kutoa sijui 40,000 kwa mwezi. What is 40,000? We mwanao anasoma shule X amount of money, yani hata robo haifiki. And then you say that, lakini wewe tunakuona unanunua magari, unafanya hivi, you do this. Obviously anakuwa amehongwa, lakini katika kuhongwa si hata uchomoe kidogo utekee watoto wako jamani. Sasa ule uwajibikishaji mimi ndo napata frustration hapo. Of course kuna sehemu mimi nimesaidika sana. Kuna time tulienda kwa mkuu wa mkoa akabanwa, akalipa huo mwezi. Baada ya hapo, na sio mara ya kwanza nimempeleka, nimemshtaki sana sana. Yaani pale tukienda tukitafuta faili lake lina mashtaka mengi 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 mengi. He's not, sio mtu, lakini naye anasema kwa ufahari kwamba sina, nikisema sina watanilazimisha ninayo. Lakini ingekuwa Marekani unaangaliwa asset zako ambazo ziko kwenye jina lako, si zipo kwenye system. Let's do this. Huwezi, mtoto wako ana struggle school fees, mtoto wako ana struggle malazi, ana struggle chakula. Hawajali, hawajui. Na ni tatizo zamaradi sio la kwangu tu, wamama wengi sana, wadada wengi sana hata hapa mjini. Their fathers do nothing, wanamenya tu maisha. Akishakuzalisha hivi anapita kwa mwingine. Kwa hiyo unakuwa baba wa taifa. But it's horrible. Kwa hiyo mimi natamani serikali yetu iwawajibishe more strongly with the iron fist. Sitaki kitu ambacho sio haki yangu. Usile ambacho sicho haki. Lakini mimi mtoto nisaidie. Mimi sikutaka, wewe ndo uliniomba tuzae. Sikutaka maisha yangu yote yakamuliwe yawe tu ya mtoto tu. I do nothing else. Yani I don't even have a social life anymore. Siwezi. Kila kitu mwanangu awe comfortable, awe happy. Bas. Na kaya, sijui social life atoke aka have fun, siwezi tena. Sasa imagine hiyo power unampa mtu akufanya hivyo, lakini yeye anaweza akafanya yote hayo. Sio kitu ambacho ni haki. Serikali inatakiwa, especially sasa hivi kwamba tuna rais ambaye ni mwanamke, kinatakiwa kiangaliwe kwa mwanga mwingine kwamba how are we helping people just because naweza. Kuna time nilimshtaki akaenda kuongelea mshahara wangu kwamba huyu analipwa kiasi fulani anaweza. Kwa hiyo mimi sitamani hata kununua lipstick. Kwa hiyo mimi ni abandon wanawake wangu because of you. Yaani ukiangalia mimi nafanya kila kitu. Wewe ukija akitoa 50,000 hapa anaona amewin sana na atoagi. Hiyo akiitoa lazima kuna namna mimi niliingiza. Aidha nimekupa kazi ama kuna, yani kuna namna. Yani it's not haina, yani anaweza taka kama miezi 6, anaweza taka kama mwaka. It is not his, a person who disappears and appears. Na akirudi akikupatia hiyo pesa kuna kitu anataka, atatoka hapo sio chini na 500,000 milioni, yani kuna namna atakupiga. Hasa it's a problem. It's a problem kwa sababu ina maana Tanzania wanaume wetu ndio wamekuwa hivi. Hawawajibishwi. Na kwa sababu hawawajibishwi wanakuwa wanalegealegea, wanakuwa they are not men. They can decide to have children everywhere. Sasa mimi natamani waziri wetu afanye jambo jamani, zipewe nguvu. Ustawi wa jamii upewe nguvu, dawati la watoto na wanawake lipewe nguvu, lipewe nguvu jamani, wafanye something, kwa sababu mtu hawezi tu kwenda, mimi naweza nikatoa tu 40,000 kwa mwezi na anasikilizwa. Come on.
Luku tu ya mwezi, yani hata sio nusu ya hiyo. Sasa ni mtu anashindana na mimi. Anashindana na mimi na nadhani hakuwahi kuwa na mtu ambaye yuko kwenye limelight. Kwa hiyo anajihisi anataka kucompete na hicho. Mimi kinachonikera sana upande wake ni maneno. He's a talkative person. Lakini pia hafanyi chochote. Tunashindana. Kwa hiyo yani anataka tuone. She thinks she can do this, tuone. Sifanyi na sifanyi. Kwa sababu yani wewe ukishine tu kidogo ndo yani ni ugonjwa wake. Ukishine tu kidogo hafanyi. Na sio tu kushine, hata usiposhine yani hafanyi. So mimi my biggest challenge right now is that he doesn't do. Ninachoweza kusema bwana, ukiambiwa kitu sikiliza. Ukiambiwa kitu sikiliza. Mungu hayuko selfish kiasi hicho kukunyima info. Siku zote watu wanakuambia, na watu ambao wewe unawaamini, wakiwemo ndugu zako, wazazi wako, kwa ambao wana wazazi bado, kuna vitu utaonyeshwa, kuna namna utaonyeshwa this is not right, utaambiwa. Ukiambiwa sikiliza. Sikiliza. Na wadada wengi nikikutana nao, so me I just want my, nataka tu kuwa single, nitafute design zangu, mtoto wangu mmoja nilee mwenyewe, my friends. Hata usijaribu. Ukiona watu wanapiga picha, it's not as glamorous as it looks. Kuna vitu vingi sana behind the scenes. Usitamani hicho kitu, sio sifa, ni struggle. Na ni struggle ambayo imetufanya tukawa wagumu. Wagumu, hakuna mtu anapenda. People want the soft life. Fikiria sana mtu unaweza naye. Kaa kwa utulivu, fikiria, tathmini, husisha ndugu zako, husisha viongozi wako wa dini, husisha mentors wako before ufanye maamuzi makubwa ya kuzaa na mtu, kwa sababu kile ni kitu kifungo cha maisha. Kwa hiyo watu sio wabaya kiivo. People are good and they'll tell you good things. Kwa hiyo mimi ndo nimemaliza hilo janga langu, nimerudi kwenye mziki. I'm back in the studio. Hivi karibuni tutatoa mziki mpya, tutakushirikisha kwenye safari yetu ya mziki, tutaona hatua zote. Na wewe ambaye ni single parent, usife moyo, Mungu yupo na wewe upo, una kitu ndani yako ambacho hakuna mwanadamu anaweza kukichukua. Stand, fight. Fight for your children, fight for you. Wewe ni mwanamke na wewe ni mama. Vingine vyote ni mbambamba tu. Leave them, let them talk, let them do whatever they need to do. Stand and fight.